Matarajio yangu kwa Mzee Kinana, Mzee Kinana ni mchapakazi. Mzee Kinana ni mtu maarufu katika chama chetu. Licha kuwa alikaa muda kidogo akapumzika, lakini sasa tumemhitaji na tumempata tena. Mimi naona kama Chama cha Mapinduzi kinazaliwa upya na kinakuwa na nguvu zaidi na zaidi, na atamsaidia sana mama akiwa kama vile mama akiwa mwenyekiti, akiwa yeye ni makamo. Kwa sababu tulimeona kazi zake alikuwa akizifanya katika mikoa ambayo ilipita huko. Aliwahi kuwa alitembea kwa bodaboda, ni mtu ambaye hastahiki kwa bodaboda kutoka na cheo alichokuwa nacho, lakini alijishusha chini na akaamua kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Mzee Kinana namzungumzia kwa upeo na upana mkubwa sana, kwa sababu mimi si mgeni wa Mheshimiwa Kinana. Mwaka 2015 mimi nilikuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini pia nilikuwa ni mnadhimu wa Chama cha Mapinduzi, yani katibu wa wawakilishi wote wa CCM. Kwa nafasi yangu nilikuwa mjumbe wa kamati kuu kabla mabadiliko ya katiba, lakini pia nilikuwa mjumbe wa sekretarieti. Na Mheshimiwa Kinana alikuwa ni katibu wangu, mimi nilikuwa mjumbe wa sekretarieti, Mheshimiwa Kinana kwa nafasi yake alikuwa ni mwenyekiti wangu. Katika vikao vyetu alikuwa akituongoza vyema, hekima na busara, ni mtu ambaye ana weledi na upeo wa hali ya juu. Kwa hiyo nafahamu tosha Mheshimiwa Kinana katika utawala wake, na imani kubwa na Mheshimiwa Kinana kwa kuwa
Mimi nikiangalia katika maisha yangu, nasema mimi Mzee Kinana namkumbuka tangu miaka 80. Nikimsikia pako waziri wakati naishi tuko India, mzee wangu kwa balozini alikuja nyumbani. Nakumbuka tukapata chakula cha mchana na mzee, nikampelekea maji ya kunywa. Nafikiri kwa mwaka 84 nilikuwa mdogo. Lakini nikimwangalia katika maisha yangu, maisha namsikia. Sijawahi kumsikia kwa kitu kibaya. Nimemsikia wakati alipokuwa mbunge, na mimi nilikuwa nasoma Arusha. Nimemsikia wakati alipokuwa waziri, nimemsikia wakati alipokuwa kiongozi ndani ya chama, nimemsikia pia kwa uraiani. Kwa hiyo Mzee Kinana ni mtu ambaye kwanza anaheshimika, lakini pia ana ushawishi na ushauri mzuri kwa vijana. Nakumbuka mara moja nilikuja Dodoma, alitukusanya vijana wengi, kama sio wengi, kama sitaki kuwataja majina yao, tulikuwa kama 6 au 7. Tukabahatika tukaenda nyumbani kwake, akawa katibu mkuu wa chama, akatuonesha documentary ya miaka 70. Akatuambia nataka muiangalie hii afu muisikilize. Kwa kweli documentary ile ilituonyesha wakati Tanzania inapita katika kipindi cha vijiji vya ujamaa na changamoto ambazo taifa letu lilikuwepo. Nijifunza kitu kikubwa sana kwamba Mzee Kinana ana mambo mengi kichwani na amejifunza mengi. Kwa kweli sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunafurahia kwamba Mama Samia sasa mwenyekiti wetu atakuwa na mtendaji mzuri, mtendaji ambaye anaheshimika, mtendaji ambaye akisimama kwenye gari akisema jambo watu wanamsikiza na kumfuata. Kwa hiyo sisi ni furaha. Kwa hiyo tunaamini CCM kwanza itakuwa zidi kwa imara, itafuta pia vijana wengi kupata hamasa na kuendelea kujenga chama chetu, lakini pia katika ramani na medani ya nchi ya bara la Afrika. Tutazidi kuheshimika na kupendwa na marafiki, lakini pia vyama vingine ambavyo vya zamani.